Simulizi hii inaitwa HAZIKWI. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii, jina langu ni Pascal S. Kapela, au mnaweza mkaniita Maganga Mjomba, Jomba Jomba la Watanzania. I am ni boy maboy from Ng'ambo Unyamwezini, Tabora, Tanzania. The African King for everybody. Na mahala popote pale duniani muisikiapo sauti hii, mjue kabisa mnaisikia sauti ya Maganga, na sauti ya Maganga ni sauti ya mjomba, sauti ya mjomba ni sauti ya mama. Hivyo mimi kama mama nimekuja kuipaza sauti yangu kwenu wanangu, na waombeni sana kwa utii muweze kuitii sauti yangu. Hii ni sehemu ya sita ya simulizi yetu. Swahiba. Daima siku zote msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Daima siku zote msema pweke pia ndiye mshindi, maana msema pweke huwa hana mpinzani. Hivyo basi mwanangu, kwenye maisha yako yote ukitaka kuwa mshindi wa haki na kweli, usipende kuwa unasema upweke, maana utashinda ushindi ambao hauna kishindo. Maana siku zote ushindi wa msema pweke huwa sio ushindi wa haki na kweli, kwa maana siku moja ukweli wa kweli ukija kujipambanua, basi wewe utabakia kuwa ni mtu ambaye sio mshindi tena, kwa sababu ulishinda ukiwa pweke. Basi huyo msema pweke hawezi kuwa mshindi wa kudumu, kuna wakati atayumba tu. Basi huyo siku moja akija kubainikwa kwamba aliongea upweke, hatotazamwa tena kama mshindi, bali atatazama kuwa ni mtu mwenye roho mbaya na asiyekuwa na utu wala ubinadamu. Kwa maana siku zote maishani, katika maisha yangu yote, sikuwahi kumuona mwenye haki ameipoteza haki yake. Maana tangu nikiwa katika umri mdogo sikuwahi kuona mwenye haki ameikosa haki yake. Simulizi hii inaitwa HAZIKWI, ikiwa ni sehemu ya sita ya simulizi. Na leo sasa ni siku ya matokeo ya mtihani kutoka kati ya wanafunzi wa nchi nzima waliofanya mtihani wa darasa la saba. Sasa leo ndiyo siku ya matokeo yao. Zuzu pamoja na Shania wakiwa katika furaha ya hali ya juu baada ya kufaulu kuingia kidato cha kwanza. Huu ulikuwa ni mwezi wa 12. Zuzu pamoja na Shania wanakwenda kwa mama yao na kumweleza kwa bashasha kweli kweli kwamba wote wawili wamefaulu katika shule ya sekondari ya serikali. Hakika mama yao alizipokea taarifa hizo kwa bashasha pamoja na furaha isiyo na kifani. Wanangu, jamani, watanibebea mbeleko gani leo jamani mimi? Wanangu, hongereni sana. Ah, wanangu mmefaulu wote wawili. Ah, hongereni sana wanangu. Hongereni. Hakika mama huyu ni mama wa mfano kati ya mama wenye upendo pamoja na utu katika maisha. Huyu mama mwanaye mmoja tu ambaye ni Shania wa pekee. Kwa maana mama huyu Alijitolea tu kumlea Zuzu na kumsomesha pia, na wala Zuzu sio mwanaye wa kumzaa katika tumbo lake, lakini mama huyu anaishi na Zuzu ni kama mwanaye wa kumzaa tumboni. Mama huyu hamnyanyasi huyu mtoto kwa chochote wala kwa lolote lile. Yaani mtoto huyu anaishi ni kama anaishi na mama yake mzazi, na hata mama huyu anamlea mtoto ni kama anaishi na mwanaye wa kumzaa. Mama huyu aliwapeleka watoto wake shopping siku ya leo, kisha aliandaa sherehe ndogo kwa ajili ya kuwapongeza watoto hawa wawili. Pongezi hiyo ilikuwa ni kwa ajili kwamba waliweza kufaulu wote wawili na kuingia katika kidato cha kwanza. Mama huyu hakuwa tajiri wa kuistajabisha wala kuishangaza dunia, bali mama huyu alikuwa ni mwenye kipato cha kawaida tu, na tena alikuwa ni mjasiriamali mdogo mdogo. Lakini vivyo hivyo mama huyu aliishi vyema na watoto wake na kuwapatia kidogo chake akipatacho. Kwa hiyo leo ilikuwa ni siku ya furaha kwa watoto hawa wawili. Ilikuwa ni siku ya sherehe kwao, maana leo ni siku yao ya furaha, leo ni siku yao ya bashasha. Hivyo mama anawafurahisha watoto kwa kuwatengenezea sherehe ndogo, ambapo waliweza kununua soda, keki, waliweza kuwaalika baadhi ya majirani, yaani ili mradi tu watoto waweze kufurahi na kuyafurahia matokeo, maana watoto huwa wanapenda kuonesha wanafuraha pale ambapo wazazi wakijitolea kwa nia yote, kwa moyo wote, kuwajali na kuwasimamia watoto. Hivyo watoto hawa wana furaha sana siku ya leo. Siku ya leo kwao ni siku nzuri sana, kwa sababu mama yao ameifanya kuwa hivyo. Hakika waliweza kula keki, waliweza kunywa vinywaji, walisherehekea, yani walipiga picha. Yani siku ya leo ilienda vizuri sana kwa watoto hawa, kadhalika na mama yao pia, maana yeye ndiye aliyeiandaa sherehe hii na kuwafurahisha watoto, kwa sababu watoto walikuwa wamefurahi kabisa na wamefaulu katika shule. Simulizi hii inaitwa Hazikwi. Bado tuko sehemu ya 5, na sasa ni miaka 4 imepita tangu Shania pamoja na Zuzu waingie sekondari, na sasa wako kidato cha 4. Kwa sasa Shania yeye ana umri wa miaka 18 tangu amezaliwa, lakini Zuzu yeye ana umri wa miaka 20 tangu amezaliwa. Leo Zuzu anaumwa sana. Leo Zuzu aendi shule kutokana na kwamba leo anaumwa. Zuzu hajaenda shule kwa sababu anaumwa sana homa ya malaria. Leo Shania anaenda shule peke yake na kumwacha kaka yake Zuzu akiwa amelala kitandani. Na sasa Shania anaenda katika ofisi ya mwalimu ili kutoa taarifa ya kwamba kaka yake anaumwa sana, hivyo leo hatokuja kaka yake shuleni mpaka pale atakapopona. Walimu waliweza kumuitika na kumpokea kwa furaha na kusema kwamba basi tumeweza kukuelewa, wewe unaweza kwenda darasani kwa ajili ya kuweza kuendelea na masomo. Sasa baada ya Shania kuwa ametoa taarifa kwa walimu, basi Shania alirudi darasani ili kuendelea na masomo, masomo yaweze kuendelea. Wakati huu ni nyakati za usiku. Shania akiwa yuko chumbani kwake ana mawazo mengi akilini mwake. Kakaangu anaumwa.
Sijui anaumwa nini kaka yangu, anasumbuliwa na nini yani? Amekunywa dawa wiki nzima lakini bado tu hata haponi kaka yangu. Halikadhalika wakati huu wa usiku tena, hata naye Zuzu wakati amelala, mawazo mengi akilini mwake, naye pia anawaza masomo yake, kwa sababu ndoto zake kubwa ni kutimiza ndoto zake za kupata elimu, na alisoma kwa juhudi tangu alipofaulu kidato cha kwanza mpaka hii leo ameingia katika kidato cha nne. Da, sijui nitapona lini, maana hali yangu kila itwayo leo inazidi kuwa ngumu. Watoto hao wawili kwa kweli wameishi na upendo wa kipekee sana, na hata upendo ni sehemu ya maisha yao ya kila siku, na hakuna kitu ambacho kinachotenganisha kati ya upendo na furaha katika maisha yao, kwa sababu wote wawili wameishi hivyo na kuaminiana pia. Kama kawaida, leo ni siku nyingine tena, Shania yuko shuleni na huu ulikuwa ni wakati wa mapumziko. Kengere imegongwa, na baada ya kengere kugongwa, wanafunzi wote waliweza kutoka darasani kisha kwenda katika matembezi kununua barafu, wengine vitumbua, kasheti, yani mradi tu wakati huu wa mapumziko kila mwanafunzi anakwenda kufanya la kwake. Lakini yeye Shania yuko darasani, mawazo mengi akilini mwake. Da, nimekuwa mpweke sana mimi, kaka yangu sijui atapona lini. Mungu msaidie kaka yangu. Wakati Shania akiwa katika mawazo hayo, aliingia binti mmoja hivi. Binti huyo ni mwanafunzi mwenzake katika shule hiyo. Binti huyo naye pia yuko kidato cha nne, yani wote wanasoma darasa moja. Binti huyo alimsogelea, na baada ya kuwa amemsogelea Shania waliweza kusalimiana, na baada ya salamu binti huyo aliweza kumuulizia Zuzu. Shania aliweza kumjibu binti huyo kwamba Zuzu anaumwa, anaumwa sana, yuko nyumbani tu na hata haijulikani ni lini ataweza kupona kwa ajili ya kurudi tena katika kuendelea masomo yake. Binti huyu aliumizwa sana na taarifa hizo na hata alianza kulia. Zuzu na Shania aliweza kumshangaa binti huyo, kisha aliweza kumwambia, Judy, sasa rafiki yangu, shoga yangu, jamani, umekuja hapa umemuulizia Zuzu, nimekuambia anaumwa, alafu unaanza kulia, ndo nini sasa? Binti huyu kumbe jina lake anaitwa Judy. Jude alisema, tafadhali kama hutojali nenda ukamwambia kaka yako kwamba nampa pole, lakini mwambie asiendelee kuumiza moyo wangu. Mimi naumia kwa ajili yake. Ni mara nyingi nimekuwa nikimwambia kuwa mimi nampenda na nataka awe mpenzi wangu, lakini yeye ananiambia kwamba hapa shuleni yeye hajafuata mapenzi, amefuata masomo. Lakini wakati mwingine ananiambia kwamba kuna mtu mwingine anampenda na yeye ndiye atakayemuoa. Nenda mwambie nampenda tafadhali. Oh jamani, basi usijali Judy, usijali, si unataka kuwa wifi yangu? Basi usijali, mimi nitaenda kumwambia kaka yangu, lakini kwa sasa anaumwa, anaumwa sana kaka yangu. Aya, basi enda kampe pole, lakini mwambie kwamba naumia, moyo wangu naumia, nateseka, nampenda kaka yako. Judy baada ya kueleza ukweli wa kwamba anampenda sana kaka yake na Shania, aliweza kuondoka zake. Shania alibaki mawazoni akifikiria sana. Da, ani huyo anampenda kaka yangu anaumwa. Da, asi bwana. Wakati ambao Shania bado yuko shuleni. Sasa ninakutoa shuleni Na ninakupeleka kule kule nyumbani kwao. Mama Shania amemwandalia vizuri sana mtoto wake Zuzu chakula kwa ajili ya kupata nguvu, lakini pia dawa kwa ajili ya kuondosha maradhi yanayomsumbua. Pole mwanangu, sawa? Kunywa dawa, lakini hizi dawa ni kali sana mwanangu. Hakikisha unakula chakula sana. Kula chakula sawa mwanangu? Sawa mama, nimekuelewa mama yangu. Lakini mdomo wangu mchungu sana mama, yaani kwenye kula nakuwa nashindwa. Usijali mwanangu, jitahidi. Yaani wewe kula tu, jitahidi hivyo hivyo ule, sawa? Aya, sawa. Hivi huyu dada yako amesharudi? Bado hajarudi. Mbona leo umechelewa sana? Itakuwa amerudi bwana, wewe ulikuwa umelala. Labda mama kweli, kamwangalia chumbani kwake. Nenda kamwangalia chumbani kwake. Mama Shania aliweza kutoka sebuleni na kwenda katika chumba ambacho huwa analala binti yake. Aliingia mpaka ndani huku akiita, Shani wangu, Shania wewe, Shania. Aliingia mpaka chumbani lakini hakumkuta mwanaye. Basi ese huyu mwanangu huyu, yani akishaamka tu asubuhi kwenda shuleni, yani yeye hata atandiki humu ndani. Aise. Mama Shania kwa kuwa anawapenda watoto wake, basi hakupenda kuacha mazingira yakiwa vile vile. Alianza kufagia. Alimfagilia bintiye na pia alitandika. Lakini wakati anainua shuka ile, wakati anatandika anainua shuka, aliyaona makaratasi mengi sana. Lakini kuna karatasi moja ilikuwa imeandikwa kwa maandishi marefu, yani maandishi makubwa. Maandishi hayo yalikuwa yakisomeka kwamba I love you so much my brother. Aliweza kuichukua karatasi hiyo na kisha aliisoma mama huyo kile ambacho kilichokuwa kimeandikwa, na karatasi hiyo ilikuwa ikisomeka kama ifuatavyo: I love you my brother, kaka yangu, najua mimi na wewe tulikutana na tulipendana kama kaka na dada, lakini wakati ule ambao mimi na wewe tumeingia darasa la saba, hisia zangu za mapenzi zilizaliwa dhidi yako. Wewe ni kaka yangu kweli, lakini sio kaka yangu wa tumbo moja. Hivyo nakupenda sana, nakupenda sana tangu wakati ule ambao tumeingia darasa la saba, na katika maisha yangu hakuna mwanaume mwingine atakayenioa ila isipokuwa wewe. Nakupenda sana wewe kwa sababu unaujua udhaifu wangu, unayajua yote yanayonihusu mimi. Na pia nimekupenda wewe kwa sababu una mapenzi ya dhati na una upendo wa kweli. Nakupenda sana kaka yangu, lakini sikupendi kama kaka. Nakupenda kama mume wangu mtarajiwa. Natamani siku moja barua hii nikupatie na ujue jinsi gani ninavyokupenda. Mama huyu aliishangaa sana yale maelezo. Ina maana huyu Shania huyu anampenda kaka yake. Jamani, huyu mtoto huyu, mimi nilimwambia apendane kama kaka na dada hawa. Kwa nini? Kwa nini lakini? Wakati mama huyu anajiuliza maswali hayo, ndipo mlango ulifunguliwa na aliyeingia ndani hakuwa mwingine bali alikuwa ni Shania. Macho kwa macho, Shania na mama yake. Shania anagundua kwamba mama yake ameikamata ile barua ya siri ambayo aliiandika na kuificha kwenye mchagamio wake. Hatimaye anaiona barua hiyo kwa mama yake. Mama yake amekasirika sana. Mama yake amekuwa na hasira tangu amezaliwa, hajawahi kuionyesha sura ya hasira kama hiyo. Shania anamwangalia mama yake. Mama yake ana hasira. Swahiba, simulizi hii inaitwa Hazikwi. Mama yake na Shania ameibamba barua ya kwamba Shania amemwandikia kaka yake kuwa anampenda katika mapenzi na wala sio katika mapenzi ya kaka na dada, bali Shania anatamani siku moja Zuzu awe mume wake. Sasa itakuwaje mama yake ameweza kuikamata barua hiyo, na wakati mama huyu amewahimiza kwamba waishi kama kaka na dada? Mama yake atachukua maamuzi gani dhidi ya mwanaye? Simulizi hii inaitwa Hazikwi. Kesho panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu tutaendelea na sehemu ya saba ya simulizi.